Takriban watu 8 wameuawa na wengine kujeruhiwa katika mapigano mapya eneo la Tana River kusini mashariki mwa Kenya. Taarifa hizi ni kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu. Mamia waliuawa mwaka jana katika mapigano mengine ya kikabila katika eneo hilo. Wawili kati ya watu 4 waliouawa wanaaminika kuwa washambuliaji walioshambulia kijiji cha Orma usiku wa kuamkia leo. Watu wengine watatu walijeruhiwa vibaya kwa kukatwakatwa na mapanga. Inaarifiwa kuwa hali ni ya wasiwasi huku kukiwa na tetesi za kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi. Polisi mmoja athibitisha kuwa watu 8 waliuawa, 9 kujeruhiwa na kuwa nyumba ziliteketezwa wakati wa mashambulio hayo. Duru za polisi zilisema kuwa wale waliouawa ni watu kutoka jamii hizo mbili, na idadi yao imefikisha idadi ya waliouawa tangu kuanza kwa mashambulizi haya ya kuvizia kati ya jamii hizi mbili hadi watu 144. Ni chini ya miezi miwili tu kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika nchini Kenya kwa mara ya kwanza tangu uchaguzi wa mwaka 2007 uliokumbwa na utata na kusababisha ghasia. Kwingineko, Ujerumani imefuata nyayo za mshirika wake wa jumuiya ya NATO Marekani na kuweka mfumo wa kukinga makombora ya Patriot nchini Uturuki. Uturuki imeomba mfumo huo wa ulinzi dhidi ya makombora kusaidia kuwalinda raia wake kutokana na hali ya ghasia katika mpaka wake na Syria. Ujerumani, Uholanzi na Marekani ni nchi pekee tatu za NATO ambazo zina mfumo wa kisasa zaidi ya makombora ya Patriot. Nchi hizo zimekubaliana mwezi uliopita kuweka mfumo huo wa silaha nchini Uturuki, na meli iliyobeba mitambo hiyo imesafirishwa kutoka kaskazini mwa Ujerumani hiyo jana. Wanajeshi kutoka Ujerumani na Uholanzi wamewekwa nchini humo katika kusaidia kujenga mfumo huo. Ujerumani imesema inapanga kuweka kiasi ya wanajeshi chini ya 400 katika wiki zijazo. Kutoka nchini Venezuela, Rais Hugo Chavez hataweza kufika katika sherehe ya kuapishwa kuchukua madaraka ya urais kwa kipindi cha tatu kesho Alhamis. Chavez bado hajapata nafuu kutokana na operesheni ya 4 ya ugonjwa wa saratani aliyofanyiwa nchini Cuba. Makamu wa rais na ambaye ni mrithi mtarajiwa wa Chavez, Nicolas Maduro, amesema ataendelea kuiongoza nchi hiyo hadi pale rais atakapopata nafuu na kurejea nchini humo. Upande wa upinzani umetoa wito kwa mahakama kuu kutoa uamuzi juu ya iwapo hatua ya kuapishwa inaweza kuahirishwa chini ya masharti ya katiba ya nchi hiyo.